Uliona ua?
Ua nililiona.
Ilitoka wapi ua?
Ua ni.
Lakini akijaribika kitu, madam nimekuletea mzigo wako safi kabisa. Haina shida.
Manukato yapo humo ndani, sio unaniambia mzigo hapo hamna chochote humo ndani, mshikaji utazinguana uje.
Eh bwana, mimi siwezi kuangusha. Humu mna kila kitu. Fulu unyunyu mwanaetu.
Mbili Kasoro. Umecheza sana. Sawa, tulia, tulia, tulia. Sawa. Ah, unadai buku sio? Okay, subiri. Basi kama na buku tano hivi. Nini akili mbili?
Sasa usubiri upewe.
Sikiliza sasa, sawa? Ngoja basi. Sawa. Unadai buku, si ndio? Sasa hapa kuna buku tano. Nakupatia hii, uende kule ukachange afu utaniletea change, sawa?
Huyu ukimpa anaondoka naye. Yaani ukimpa ndo ishaisha hiyo. Haki ya Mungu mimi nakwambia, sura huyu.
Basi sawa. Sikiliza sasa.
Alivyoanza kujilamba.
Ah, sikiliza nakufahamu. Wewe unaweza usilete kweli. Sawa.
Hawezi kuleta.
Cha kufanya kitu kimoja. Sawa. Hebu tafuta sehemu utulie, alafu sawa. Mimi natumia kama dakika chache afu tuondoka wote tukatafuta change. Nitakuongeza jelo. Kwenye ile buku inakuwa buku jelo, sawa? Sawa akili mbili. Haya. Nenda kapumzike basi.
Sawa mbili kasoro eh?
Dakika kadhaa nakuja, sawa? Wapi unaenda kupumzika? Haya, sawa, nenda. Haya, haya, haya. Haya. Sawa, nenda kapumzike.
Imo.
Basi yala sana. Ah, baby. Nimeenjoy sana ujio wako.
So kwa surprise hii ulionifanyia.
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kinaenda na wakati wake. Kwa hiyo ukihitaji kitu kizuri zaidi, kuna wakati mwingine lazima ufanye vitu vizuri zaidi.
Ni kweli.
Hususan kwa mrembo kama wewe. Ila nikwambie kitu, kuna bonge la surprise nimekuandalia.
Surprise gani?
Unataka kujua? Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Fumba macho yako.
Sawa.
Ila nikuombe kitu kimoja. Naomba usifumbue macho yako mpaka nikwambie mimi fumbua, sawa?
Au nifanye hivi?
Ah, utajua wewe. Mimi ninachotaka ufumbe macho.
Mimi nafumba.
Sawa? Mpaka nikwambie ufungue macho yako. Please.
Sawa, mimi sifumbui.
Yaani ukifumbua utanikosea.
Hapana.
Haya, fanya hivi.
Hivi. Au
Baby, fungua macho.
nifungue?
Yeah. Fungua.
Zawadi gani?
Dia, utajuaje bila kufungua ndani? Fungua utajua kitu kilichopo ndani.
Sawa. Wow. Nimefurahi sana. Yaani umenipa furaha kubwa sana, ambayo hii furaha huenda ingepatikana kwa miaka au kwa miezi.
Lakini wewe umeweza kunifurahisha ndani ya sekunde moja. Hakika nimefurahi sana.
No. Mwenyewe na enjoy kuona kwamba unafurahi. Ni wajibu wangu pia kufanya hivyo. Yeah.
Nashukuru sana.
Usijali, na sio hii tu, utapata nyingi na nyingi zaidi ya hiyo. Sawa mami?
Sawa, nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu
Wow, amin.
akufanyie wepesi uweze kunitimizia.
Amin sana. Amin.
Nilivyofungua mara ya kwanza, nimesikia harufu nzuri sana. Natamani niendelee kuisikia.
Do it.
Ngoja nishike kabisa mkononi ili nisikie vizuri. Hakika ua hili lina harufu nzuri sana, harufu inayofanania na upendo wako kwangu.
Kama ulivyo mwenyewe mzuri. Mimi naweza nikasema ni zaidi ya ua. Wewe ni mzuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo, ni wajibu wangu kufanya hivyo pia. Na enjoy kuona kwamba unafurahi. Sawa. Kitu kingine baby. Ushaanza kuniigizia eh? Baby. Jennifer. Jennifer na nini? Baby. Jenny. Jennifer. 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 Je, una nini? Kwani kuna nini? Jennifer.
Mbilikasolo. Mbilikasolo. Wewe Mbilikasolo. Njoo kwanza hapa. Nini mbona sielewi? Nini sasa? Wewe umekuja mbio kwa afu nakuuliza unasema nini? Nini sasa mbona tunachanganyana sasa?
Mungu wangu. Kila baada ya muda hili swala naona linazidi kuwa gumu. Kwa sababu huyo Frank ambaye anamzungumzia, nimepokea simu kutoka kwenye familia ya kina Frank kwamba Frank amepata ajali leo asubuhi.
Hivi ninavyoongea na nyinyi, Frank yuko hospitali. Na nilipanga nikitoka hapa niende nyumbani kwa kina Frank nikajue chanzo cha hiyo ajali na je anaendeleaje. Mimi naomba hili swala mniachie. Kwa kuwa naenda kwa kina Frank nitalichunguza na nitajua nini ni chanzo.
Sawa mwenyekiti, utalifanyia kazi, lakini bado huyu Mbili Kasolo huyu na dada yake hao wote ni wahusika.
Oh, Kifumba.
Mwenyekiti, karibu sana. Mwenyekiti.
Nimeita sana huko mbele. Kimya. Kama Mungu nikasikia huku nyuma vishindo, nikasema ngoja nije kuangalia. Kumbe ni wewe.
Mimi nipo bwana, najaribu kupasua pasua kuni hapa.
Pole sana na matatizo.
Asante bwana, tushazoea.
Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje?
Kiukweli Mungu anasaidia. Hali yake sio mbaya sana. Naendelea vizuri na ndio maana hata hapo nilikuwa na chanja chanja kidogo kuni hapa, nikamtengenezea chochote kitu niweze kumpelekea.
Mimi niseme tu Mungu ni mwema. Ndugu yako atarudi kwenye hali yake ya zamani.
Ni kweli Mungu ni mwema. Naamini hakuna kama Mungu.
Hata hivyo nilikuja, kuna kitu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Sawa?
Kuna kitu chochote unafahamu kuhusu kifo cha Kevin na Jennifer?
Hapana, hapana, hakuna ninachokijua.
Sawa. Mimi pia nilipanga jioni kwenda hospitali, lakini niliona vizuri nije kwanza hapa, lakini nikitoka hapa naelekea polisi kwenda kutoa taarifa. Inavyoonekana Frank anahusika kwa asilimia kubwa sana kuhusu tukio la kifo cha Kevin na Jennifer. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikatoe taarifa polisi ili Frank anavyoendelea kutibiwa, lakini awe yuko chini ya uangalizi wa askari. Haya, mimi nikutakie kazi njema.
Samahani, samahani. Samahani.
Kifumba. Nini tena?
Je, kwa mfano imetokea nikaongea ukweli, kakaangu hawezi kufungwa?
Kifumba, sisi tunachohitaji ni uthibitisho wa hili tukio. Lakini ikifahamika kwamba Frank hahusiki, basi anakuwa huru na salama.
Yaani kakaangu alitaka kutoroka. Lakini kabla hajafikiria hayo, mimi kuna mambo ambayo aliniambia mimi. Yaani alichoniambia.
Unajua nini baby? Leo nimekuandalia nyimbo natamani nisikilize.
Kweli baby?
Yeah.
Sawa.
Uko tayari kuisikiliza?
Niko tayari baby.
Jamani. Okay. You are beautiful like a shining star, na ndo maana mimi nakuimbia. Usiniache na kosa raha, nielewe mabebi ninachosema. Yes, I am a shining star, na ndo maana mimi napagawa. Usiniache na kosa raha, nielewe mabebi ninachosema. Iga ya shining star, iga nakuita jima, iga ya shining star. Usiniache, usiniache.
Ndio imeishia hapo baby.
Ah, baby, nyimbo ni ndefu sana. Natamani uisikilize yote lakini nitakuimbia siku nyingine.
Unajua baby, naipenda sana hiyo nyimbo.
Kweli?
Naipenda sana.
Jamani.
Tatizo lako hutaki kunifundisha.
Ah, sio kweli.
Kweli?
Nitakufundisha.
Lini?
Ah, hata baadaye naweza kukufundisha.
Oh. Ndio maana nakupenda sana wewe.
Okay. Hata mimi nakupenda pia. Sorry kidogo.
Okay.
Yes, my blood. Kevi. Nipange bosi wangu. Na ua. Ua gani unataka? Ua jekundu, manake ua la malavidavi, sio? Eh bwana, hilo limeisha bosi wangu, limeisha hilo. Sasa nawezaje kupinga? Okay, basi ngoja nini nikufanyie mpango aise. Sawa sawa. Haina shida, limeisha hilo. Unajua nini baby?
Niambie baby.
Kevi anampenda sana mpenzi wake.
Kwani Kevi ana mpenzi mwingine?
No, ndio yule yule Jennifer. Ah, sasa unajua nini? Hapa kanipa kazi nikamtafutie ua jekundu. Na nikiangalia pale ofisini kwetu nadhani ua jekundu hakuna. Unaonaje hii kazi nikakupa wewe ukaenda kumtafutia? Alafu ukilipata andaa kila kitu. Alafu pulizia perfume. Linukie vizuri. Alafu nitie pale nyumbani. Kwa sababu kesho nitakuwa sipo, nitakuwa na oda nyingine, nikirudi nitampelekea mshikaji wangu.
Sawa baby, nitalifanyia kazi.
Kweli.
Ndio baby.
Ndio nakupendaga wewe.
Umenipa njia ya kujua wapi nianzie kwenye hili tukio.
Tunakutegemea sana tu uweze kutusaidia.
Kuwa na amani. Haya, mimi nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Haya. Vero.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Mimi sijambo.
Yaani afadhali tumekutana.
Kuna nini tena?
Mguu ulikuwa nakuja kwenu na maongezi kidogo na wewe.
Ah, bila shaka umeniona.
Naomba tuketi hapa kidogo tuongee.
Sawa, haina shida mwenyekiti.
Sawa.
Unanitisha mwenyekiti?
Usiwe na wasi.
Sawa.
Vero,
Ambia mwenyekiti.
wewe ni kama mwanangu, lakini pia ni kama mdogo wangu.
Ndio.
Ili swala ambalo nataka kuongea na wewe, ningesema nilipeleke polisi, lakini nimeona haitapendeza. Kwanza nikutane na wewe, niongee na wewe. Kwa hiyo ukweli wako ndo ambao unaweza ukafanya hili swala likawa jepesi zaidi.
Swala gani mwenyekiti? Mbona sikuelewi?
Ni kweli wewe ndio ulionunua ua?
Ua? Ua gani mwenyekiti?
Vero, ua lililohusika na mauaji ya Jennifer na Kevin.
Hapana, mimi sijui chochote mwenyekiti. Na sijahusika chochote kile, mimi sijui mwenyekiti. Sijui kabisa.
Vero, mimi pia ni serikali, na mpaka hapa tulipofikia tuna uhakika na asilimia kubwa ya hili swala, ila nahitaji uthibitisho kutoka kwako wewe mwenyewe kama ni ndio au hapana.
Hapana mwenyekiti, mimi sijui chochote kweli. Sijui.
Sawa, kama hujahusika tutajua.
Tafuta nini kwenye familia yenu? Nataka kujua kile mnachokitaka ndani ya familia yangu. Niambie, ni mara ya ngapi hiyo? Nakuuliza wewe, ni mara ya ngapi hiyo mnanifanyia mambo ya ajabu? Kwa hiyo sasa umeamua kuniuia binti yangu, si ndio? Nakuuliza wewe.
We Vero, ili huwa ulinunua wapi? Wewe huwa umelinunua wapi?
Nakuuliza, umeamua kuniuia mwanangu? Sinaongea na wewe? Yaani
Jamani, jamani, Baba Kefi, Baba Kefi, Baba Kefi, Baba Kefi, hebu acha. Baba Kefi, Mama Kefi, Mama Jeni, Mama Jeni.
Hakuna bwana.
Niache, mwenyekiti acha niue. Acha niue. Ulifanya nini kaka yangu? Ulifanya nini kaka yangu?
ninachohitaji ni barua na sio kitu kingine. Ninachohitaji barua, niandikie barua. Siwezi kukubaliana na ujinga huu. Nahitaji huyu mbwa huyu, huyu mbakaji huyu aende jela huyu. Akafie jela.
Mama Jeni, lakini hili swala mazali lishafika kwenye sheria. Acha niwasikilize kwanza vijana.
Hivi unahoji kitu gani hapo? Unachohoji kwa huyo kijana ni nini? Unadhani atakwambia lipi jipya? Si mpumbavu mbakaji tu huyu. Ninachotaka ni aende jela huyu. Huyu kibaka huyu. Kibaka huyu kuniharibia binti yangu.
Sawa, lakini acha tupate uhakika. We kijana,
Na mwenyekiti.
Huyu ni nani yako? Nakuuliza wewe, huyu ni nani yako?
Sema kaka.
Ni mpenzi wangu.
Hey, shetani mkubwa we, ibilisi wa mahaba. Ni mpenzi wako? Toka lini? Nilikula pesa yako? Ulileta barua ya uchumba? Yaani tena ukome mwanzo leo na mwisho leo. Nikwambie kabisa. Ukome wewe. Yaani uniharibie binti yangu useme ni mchumba wangu. Kweli?
Mama Jeni.
Mwenyekiti, huyu siwezi kukubaliana naye. Nikwambie kabisa, lazima aende jela, akafie jela huyu. Mbwa mkubwa huyu.
Mama Jenifa, naomba tusikilizane. Mimi ndio ninaofanya mahojiano. Sijamaliza, utaongea. Jenifa, huyu ni nani yako? Naongea na wewe, huyu ni nani yako?
Huyu hapo ni mpenzi.
Wewe. Wewe unafanya mambo yasiyoeleweka, si ndio eh? Eh? Unaniletea mambo ya kijinga nyumbani kwangu, mambo ya kimalaya malaya, mbwa wewe. Amekulazimisha hajakulazimisha? Sema. Kakulazimisha hajakulazimisha?
Amenilazimisha.
Shetani we, umeona mwenyekiti eh? Kwamba siongei jambo la nani la uongo. Utaniambia nini mpaka hapo mwenyekiti?
Jenifa, mimi ni mpenzi wako Jenifa. Jenifa, usiseme hivyo Jenifa. Jenifa, unataka kunihukumu Jenifa? Jenifa, ongea ukweli Jenifa, mwenyekiti aongee ukweli. Mimi sijamlazimisha mwenyekiti. Mwenyekiti, sio kweli mwenyekiti.
Kwa uthibitisho huu, acha nikuandikie barua.
Mwenyekiti, Majenifa, samahani. Yasifike mbali. Tuzungumzie hapa yaishe.
Kwa upumbavu aliofanya kakako?
Mimi najua walikuwa wapenzi. Jenifa alikuwa mpenzi wa kakaangu.
Kwa taarifa yako, kama alikuwa mpenzi, alikuwa shetani, alikuwa ibilisi, nitahakikisha anafia jela. Pumbavu wakubwa nyie.
Majenifa. Na huyu mmoja Majenifa.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, nakuomba kweli leo mimi naomba nisameheke basi.
Majenifa.
Naomba nisameheke.
Mwenyekiti.
Kiukweli mimi sina cha kukusaidia.
Kwa hiyo kakako mimi nilimuua? Yaani unaniulia binti yangu wewe?
Mama Jenifa, Mama Jenifa, Mama Jenifa. Naomba mnisikilize.
Yuyu sikia, sikia.
Mama Kevi, Mama Kevi.
Huyu kamfungia kaka yake. Na sisi tumemfanya nini?
Na je sisi?
Haijalishi.
Tumemfanya nini?
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti unalikumbatia hili jambo unajua.
Hebu nisikilizeni. Naomba mnisikilize.
Oh.
Naomba mnisikilize. Kwa nini mnachukua sheria mkononi?
Mbona yeye amechukua sheria mkononi?
Sasa hapa mlipofika mjue ni serikali.
Mwenyekiti, hata kama ingekuwa wewe ni lazima ungekasirika kiasi kikubwa.
Mama Jeni, Mama Jeni.
Hebu mwenyekiti.
Baba Kevi. Sasa nisikilizeni, nisikilizeni.
Mwenyekiti.
Nisikilizeni. Nisikilizeni. Mnataka kumuua Vero sio? Basi niueni na mimi.
Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Ila hili unalikumbatia kwa sababu huyu ni muuaji. Huyu ni muuaji. Wewe unafikiri unachokifanya ni nini hapa?
Mama Kevi. Nisikilizeni kwa makini. Sheria itafuata mkondo wake. Lilipofikia sheria itafuata mkondo wake. Ngoja nipigie polisi waje wamchukue Vero, ataenda kuelezea huko mbele safari.
Nini? Uwapigie simu polisi? Huyu tunaongozana naye sisi wenyewe. Huyu mtoto mdogo tu tupige simu tuanze kusumbua serikali jena gari hapa. Twende tuongozane naye sisi wenyewe mguu kwa mguu mpaka kituoni.
Basi hilo ndo la kuongea, lakini sio kuchukua sheria mkononi.
Sisi tunaheshimu sheria, ndio maana tuko hapa. Mimi unaona sifanyi jambo lolote. Nikiamua kufanya mimi huyu mtoto mdogo tu.
Naomba tumpeleke polisi.
Twende, mimi naona unachelewa tu.
Unachanganya kuniambia habari ya polisi alafu bado umesimama hapa. Kama ingekuwa ni wewe, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Twende bwana, twende kituoni bwana.
Mama Jeni,
Naomba apelekwe. Naomba apelekwe.
jazba isaidii, twendeni polisi, watachukua sheria.
Niambie jazba isaidii.
Twende, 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 twende mwenyekiti, twende.
Binti yangu.
Mama Jennifer, twende sasa, twende.
Mwanangu. Mwanangu.
Mwenyekiti. Unajua nilikwambia kwako siji tena. Nilikwambia kwako siji tena na siwezi kuja.
Njoo hapa. Njoo hapa kijana.
Eh?
Njoo hapa. Leo ndo nimeamini kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu kina umuhimu wake. Na Mwenyezi Mungu ana makusudio kukileta hicho kitu. Uweze amini. Leo wewe Mbili Kasolo umekuwa shahidi mzuri sana kwenye ile kesi yetu. Tumefanikiwa kumpata mhusika wa ile kesi ya mauaji.
Yuko wapi huyo muuaji? Alitaka nipeleke mijela. Mimi nikafia jela. Na wewe mzee alikuwa anang'ang'ania niende polisi kwa sababu yake. Yuko wapi huyo muuaji? Yuko wapi? Yuko kwako? Nikamwonyesha show.
Mimi ndiye muuaji.
Wewe! Ah! Wewe acha kunidanganya mimi wewe. Wewe unaniona mimi kama namna gani? Unaona namna gani? Wewe mtoto wa kike hawezi kufanya tukio lile. Lile tukio linafanya watu makonkodi, watu mbavu, sio wewe. Wewe kwenda zako huko wewe. Mwenyekiti, sio nikwambie kitu kimoja. Mimi yale mambo yale ya kuangalia zile picha zile kwenye majumba nishaacha yale. Sawa, mambo ya ajabu ajabu yale ni kutumwa tumwa ovyo sasa hivi. Sawa mwenyekiti. Sasa hivi nimeokoka, niko safi. Huyo asinidanganye huyo.
Safi sana, umekuwa kijana mzuri.
Kwenda zako. Danganya, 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 danganya hata.